Huyu mama alikuja kugundua mume wake alikuwa akialika wanaume tofauti tofauti ambaye yeye hawajui kuja kumuingilia kimwili bila taarifa yake. Umewahi kumsikia Gisèle Pelicot? Kama hujawahi kumsikia, then keep listening ili ujue nini kilimtokea huyu mwanamama. Gisèle Pelicot aliolewa na mume wake anaitwa Dominique Pelicot. Wawili hawa walikuwa wanandoa kwa muda mrefu sana, lakini pia walikuwa wanapendana mpaka kuishi miaka hiyo. Lakini hata hivyo Gisèle amekiri na kusema kwamba hakuwa na matatizo na mume wake na walikuwa wanapendana na waliishi vizuri kabisa. Hali hiyo ilibadilika mwaka 2020 hiyo hiyo ambayo Dominique alikutwa supermarket akijaribu kuwarekodi wanawake kwenye sketi zao. Yaani alikuwa anapitisha simu chini ya sketi za wanawake wanavyopita ili aweze kuona kilichokopo ndani. Alivyokamatwa, alipopelekwa polisi, akaanza kusingizia umri wake, kwani mwaka huu 2020 Dominique alikuwa na miaka 60. Hivyo akaanza kusema kwamba ni umri wake unamfanya anasahau mambo, ilikuwa sio dhamira yake and that and that. Mke wake Gisèle alikuwa ameitwa kituo cha polisi ili kwenda kumsupport na kujua ambacho mume wake amefanya. Alipofika pale, mume wake alimuelezea kwamba mke wangu, sikudhamiria kabisa kufanya kile nilichokifanya, nahisi ni umri, napoteza kumbukumbu, blah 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 blah. Hivyo ndio vitu alivyomwambia mke wake, na mke wake alimwamini. Ukiangalia ni mume wake wa miaka yote hiyo ambayo aliishi yote, kwa hivyo alimwamini na kumsupport na kumtolea dibiri na kuwahakikishia polisi kwamba mume wake hana tabia hizo. Walivyokuwa wanaondoka, Gisèle aliitwa tena na mapolisi wakamwambia, tunaomba kidogo to have interview na wewe peke yako bila mume wako. Gisèle akaweza kukubali na kwenda kuongea na hao mapolisi. Alipofika kule, mapolisi wakaanza kumuuliza maswali ambayo yalimkera Gisèle, lakini pia alimfanya ajiulize kwa nini wanamuuliza maswali haya wanamuuliza. Walianza kumuuliza maswali kama ndoa yenu na miaka mingapi? Mmeshawahi kufanya threesome? Hasa kwa mtu mzima kama Gisèle alikuwa anaona hao wananiuliza maswali gani, kwa sababu kama mume wake ana miaka 60, you can imagine Gisèle hakupitwa sana miaka na mume wake, alikuwepo kama ana miaka 52, 53 hivyo, alikuwepo ni watu wazima. Ukiangalia wanaanza kumuuliza maswali kama unafanyaga threesome na mume wako? Je, nyinyi mpo katika open marriage kwamba mnaruhusu mtu yoyote aweze kushiriki katika ndoa zenu? Je, nyinyi ni hivi? Akawa anamuuliza maswali fulani hivi ambayo Gisèle alikuwa anayajibu, lakini alikuwa offended kwa sababu anamwambia no, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Akamwambia ushawahi kulala na mwanaume mwingine ambaye sio mume wako? Akamwambia no, mimi niko loyal sana kwa mume wangu, tangu mume wangu amenioa sikuwahi kutembea au kushiriki tendo na mwanaume mwingine kwa sababu mume wangu amenioa na tupo salama, hatujawahi kugombana kusema labda nikajiona maybe I need some time with another person, no, haijawahi kutokea. Walivyokuwa wanaendelea kumhoji, wa polisi walikuja kugundua kwamba Gisèle hana habari au hajui ambacho kinaendelea. Ndipo hapo walipoanza kumwambia kwamba jikaze, kuna kitu nataka tukuoneshe, inabidi ukione. Akawa anajiuliza nini hiko, wakamuonesha picha ya kwanza. Alivyokuwa anaona, aliona wanaume wawili ambao yeye hawafahamu na kuna mwanamke yuko pale. Akawa anauliza huyu ni nani na hao kina nani, mnanionyesha nini, mbona siwaelewi? Akawa wanaendelea kumsisitizia kwamba madam, angalia vizuri hiyo picha. Alivyoendelea kuangalia ile picha, wakawa wanamwambia kwamba yule kwenye picha ni yeye, lakini yeye mbona hawafahamu hao wanaume wawili anaowaona, kwa sababu alikuwa kitandani akiwa hajavaa nguo na wale wanaume wengine wakiwa hawajavaa nguo, kwa inaonekana kabisa kwamba kuna kitendo pale kilikuwa kinaendelea, lakini wale wanaume wawili hawakumbuki wala hilo tukio yeye halikumbuki. Akaanza kupanic na kusema huyu sio mimi. Ikabidi waanze kumfungulia picha nyingine na nyingine, na wakamfungulia file, akaanza kuona video. Anataka kukataa kwamba yule sio yeye, kwa sababu ni kweli hawajui hao watu wanaowaona, lakini anaona kile ni kitanda chake, pale ni chumbani kwake, ile ni mito yake, everything pale anachokiona kinamuhusu, lakini wale watu waliokuwa pale hawajui, lakini anajiona naye mwenyewe. Akaanza kupata panic attacks kwa sababu alibidi sasa aamini kwamba yule ni yeye. Anajiuliza hawa ni wakina nani, mpaka hivi vitendo vyote vinatokea, mume wangu alikuwa wapi na kwa nini mimi mwenyewe sikumbuki kitu chochote? So she started having panic attacks and stuff like that. Wakaja kugundua kwamba baada ya mume wake kukutwa kwamba anapiga picha za wale wasichana za kwenye sketi, ilibidi waanze kuchunguza simu zake na laptops ili kujihakikishia kwamba mzee yule hana tabia hizo sana. So baada ya kuangalia wakakuta na mafaili mengi mno, nikiwaambia mengi namaanisha zaidi ya 100 mafaili tofauti tofauti ambayo yameandikwa kabisa assault. Assault ni kama, what can I say, ni kama ubakaji, something like that. Lakini kwenye hizo file kuna watu wengi wakiwemo na Gisèle, ambaye Gisèle sasa picha zake ndo ziko kibao, video zake ziko kibao.
Ikaja kuja kujulikana kwamba Dominic alikuwa anamsagia mke wake dawa za usingizi, lakini pia anamsagia dawa za anxiety ambazo wengi wao ambazo zinasababishaga kulala. Alafu anamtilia kwenye chakula bila Giselle kujua. Akishamtilia kwenye chakula, anamsubiria kama lisali moja hivi, anaalika watu tofauti tofauti wanakuja pale wanafanya mapenzi na mke wake, huku Giselle akiwa amepoteza fahamu. Na kuonesha kwamba alikuwepo anadhamiria kabisa kufanya vitendo hivyo, alikuwa akiwaambia wale watu wasiingie wakiwa wana perfume yoyote mule ndani, wasiingie wakiwa wamevuta sigara. Lakini pia mke wake akijaribu hata kutingisha kidole wakati lile tendo linaendelea, alikuwa anawafukuza watu waondoke, kwa sababu alikuwa anataka mke wake asijue chochote kinachoendelea. Muda wote ambao vile vitendo vilikuwa vinaendelea, yeye alikuwepo pale anaangalia. Sasa sijui labda matamanio yake yalikuwepo yanampelekea kuangalia mke wake akiwa anafanyiwa kile kitendo, I don't know. Lakini hata yeye mwenyewe kuna muda alikuwa ananyanyuka, anaenda naye anamuingilia mke wake akiwa unconscious. Kwa hiyo kwa a day anaweza kaingiliwa na watu hata watatu wanne, ambao mume wake anawaruhusu wanaingia, wakimaliza anawafungulia wanatoka, na yeye akiamka anakopo very fine. Anahisi uchovu, lakini kumbuka anakuwa alisha kunywa madawa and everything and everything. Tatizo ambalo Giselle anakiri sasa hivi kusema kwamba limemsumbua sana. Amezunguka kwa madaktari na madaktari akisema kwamba anapoteza kumbukumbu sana kwa sababu ya jinsi ya hizo dawa alivyokuwa anapewa sana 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 mara nyingi. Yeye hajui tatizo nini, lakini anajiona kuna mahali anapoteza kumbukumbu. Mpaka akajihisi ana ugonjwa ule wa kupoteza kumbukumbu ambao unawakutaga watu sana katika umri wa uzee, wakifika wanaanza kupoteza kumbukumbu. Alijihisi ndio hivyo, kazunguka kwa madaktari na madaktari, lakini madaktari wanamwambia upo sawa. Kumbe ni after come ya hizi dawa ambazo alikuwa ananyweshwa na mume wake mara kwa mara. Yaani alikuwa anajikuta anaweza akasahau, hakumbuki alisukaje, anaweza tu siku anaamka anajikuta amesuka rasta, lakini hakumbuki kwenda saluni kusuka rasta or anything like that. So hii issue imetokea mwaka 2020 na mume wake amekiri na kukubali kosa kwamba kweli alikuwa anafanya. Mafaili yamekutwa ni mengi. Giselle amekutwa video ambazo zimekutwa Giselle ni wanaume 50 na 50 ukijumlisha na mume wake ni 51 ambao waliwahi kumuingilia yeye. Imagine 51. Alivyokutwa na hiki kitu akawa hajui, mapolisi walimconsult kwamba aende akapimwe magonjwa ya zinaa, na alivyoenda akakutwa ana magonjwa 4 tofauti tofauti ya zinaa. Yeye mwenyewe alikuwa hajui, kumbe anayo for a long time. Hiki kitendo cha yeye kurekodiwa and everything kimekuwepo hapo kwa miaka 10 yake ya ndoa, lakini alikuwepo hajui kwa sababu anagongewa dawa, anakunywa, yeye akidhani kwamba amelala, kumbe ndo imepita. Akiamka asubuhi anaendelea na maisha yake, kumbe ndo hivyo. Watu hata hawajui, wanaume wa hawajui. Alisema amemgundua tu mmoja ambaye ni jirani yake, huwa anamuonaga lakini hana mazoea naye. Bas, wanaume wengine hao wote waliobaki sijui ni 49, hakuna ambaye anamfahamu. Mume wake sio alikuwa anatafuta wanaume online, anawaalika, anawaambia kabisa na masharti hivi na hivi na hivi na hivi, wakija na vitu hivyo vinaendelea. It's crazy. It's crazy. It's disturbing. Kwa hii kesi imejulikana mwaka 2020, lakini mwaka huu 2024 ndo imezinduka kwa public, lakini pia inaendelea kwa trial kwa sababu kuna wale katika wale 51 sio wote wamekubali kosa. Kuna wengine wanasema sisi hatukujua kama alikuwa yuko drugged, kwamba amepewa madawa, sisi tulijua tu amelala. Au wengine wanasema sisi tulijua anaona aibu, labda it's her way of acting like she sleeps, ya kujifanya amelala nini nini, labda ndo alikuwa anaona aibu akawa anajifanya amelala. So au watu wengine wote hawajakubali, lakini it's a trial kwamba watu hao 50 wote na mme wake, sorry, 51 wote wamepelekwa. The thing is mume wake amekubali kosa lake, so hao wengine wanajaribiwa kuwa katika trial ili kukubali alichokifanya. It's disgusting. Wanaume 51, mme wako ambaye ulimwamini na kwa mazungumzo ya Giselle anavyosema kwamba mimi niko loyal kwa mme wangu, sijawahi kumtamani mwanaume mwingine, sijawahi kulala na mwanaume mwingine tangu nimeolewa na mume wangu. So it's very Vaeni viatu vyangu. I'm very confused. I'm very confused, but the thing is that watu walianza kumsema Gisèle kwamba ni kosa lake, wengine wanasema alikuwa anajua huyo, kila mtu anasema lake, lakini pia aliambiwa kwamba Gisèle aliambiwa asipojireveal yeye kwa watu tukamuona, basi hata wale wabakaji hawatakuwa revealed. Akasema sasa sijisikii vizuri kuwa revealed kwa watu wakanijua, lakini kama ku reveal face yangu itakuwepo ni namna ya kufanya hawa watu wakahukumiwa the way mimi nataka wahukumiwe, then I'm down, I'm ready. So yeah, hiyo dada ndo ndugu zangu, sorry, I know the boys here wananisikiliza. Hiyo ndugu yangu ndo kesi nzima ya Gisèle Pelicot inaendelea sasa hivi. Nishawaambieni mume wake amekubali, lakini the other boys hawakubali kwa sababu wengine wanasema walikuwa hawajui, wengine wanakataa tu hawakuwepo, wakati there is pictures, there's videos, I don't know. So yeah, that's it. Takuwa nawapa update in case kingine kitatokea, lakini hiyo ndo story ya Gisèle Pelicot na mume wake Dominique Pelicot is crazy. Huyu mwanaume sio kwamba ni mzee sasa hivi miaka 60, obviously ni mzee, lakini ameanza miaka 10 nyuma, so it's like I don't know, yuko disturbed, wamwangalie vizuri akilini kwake, na kama alishamfanyia mke wake alifanya na watu wengine pia. Kuna video zimekutwa za watu wengine, lakini pia kumbukeni kilichofanya hivi vitu vyote vijulikane ni ile kesi yake ya supermarket ya kuwa anajaribu kupiga watoto picha kwenye sketi zao. Bila ya hivyo mpaka leo hii labda hata Gisèle angekuwa hajagundua kama mume wake huwa anafanyaga hivyo vitu na angeendelea tu kuishi naye like nothing happens. It's scary. Kama kawaida naomba mu like, mu share, watu wengine pia wajifunze, wajue kuhusu hii story. Please share with your friends, share with your families, share with your loved ones. Comment, niambie nini unawaza, what is your idea. Napenda sana kusoma comment zenu kwa sababu mnakuwa mnanipa mawazo tofauti tofauti. All in all, tuombe. Ukiwa kwenye ndoa omba, hujaingia kwenye ndoa omba. Tuombe sana Mwenyezi Mungu atupe partners, life partners ambao watakuwepo wasahihi, wasibadilike, kwa sababu issue kama hii mtu kaja kubadilika sijui miaka 40 mbele ya ndoa. Tuombe sana Mungu atupe wanaume sahihi, wasibadilike, tuwaendelee kuwaombea. Hata wanaume pia ombeni kuwa na wanawake sahihi, na unavyokuwa mmeshaoana usiache kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mambo ni mengi huku nje. We all should believe in God. Wote tuombe sana, tuswali sana. All in all, ndo hivyo. Nawapenda sana.